Ambazo zinahusika na kufichua ufisadi na pia kuwachukulia hatua wafisadi wamekuwa wakifanya kazi yao bila pingamizi.
Waziri, this morning you gave us some good news that the five abducted chiefs from Mandera have been released under the hands of the Kenyan authorities. But there are claims and allegations that the Kenyan government might have parted with a ransom to secure their release. Would you kindly share more details into that? Is there pictorial evidence that we have these the chiefs on their way already back into the country? And what did the government do to secure their release from the hands of the Al-Shabaab militants? Thank you.
Let me say, Kevin, that thank you very much. I think on the question of the chiefs that were abducted, I say this morning, I confirmed this morning because this was already news that was broken by the county leadership, and it was already in the news. And when I was asked in the morning whether that is true, I say that is true. But I was also very categorical that more details will be released in due course. So because of, and I was very clear about that, details about what happened, who did what, and the well-being of those officers and so forth, I can just simply confirm that the chiefs are in safe hands. They are on their way to the country, and I would like to say that more details will be shared in the course of time for security reasons.
Naam, asante sana. Waziri, miaka miwili iliyopita wakati serikali ya Kenya Kwanza inaingia uongozini, tulishuhudia kujitolea kwa serikali katika vita dhidi ya mihadarati na pombe haramu hususan katika eneo la kati. Lakini baadhi ama asilimia kubwa ya wananchi wa pwani wanahisi kwamba serikali haijakuwa na nia njema katika kupigana na mihadarati hususan katika eneo hili la pwani. Kwa mfano, unapotoka sasa hivi uulize mtu yoyote hapa nje kuhusiana na eneo lolote ambalo linauzwa mihadarati, bila shaka mtu huyo atakupeleka. Je, inamaanisha nini kwa serikali ambapo tuko na maafisa usalama na kwamba bado mihadarati inauzwa na pia si kuuzwa tu lakini kiholela? Je, serikali inafanya nini? Na unapoondoka hapa Jumamosi, je, ni ujumbe gani unawaachia wakazi wa pwani hususan katika swala hili la mihadarati?
Asante sana Bwana Ali. Ningependa kusema kwamba mambo ya dawa ya kulevya, mihadarati, pombe haramu imekuwa changamoto si tu kwa hapa pwani lakini taifa nzima. Ukikumbuka kwamba mwezi mmoja uliopita tulikuwa na changamoto kubwa sana sehemu ya Marsabit na Isiolo kwa sababu ya ile mihadarati ilikuwa inatoka sehemu za Ethiopia ikiteremshwa kupitishwa Marsabit kufika Isiolo, inafika Nairobi na sehemu zingine za Kenya. Na tuligundua kwamba kuna uhusiano fulani kati ya wale Oromo Liberation Army pamoja na kundi zingine zenye zinahusiana na Al-Shabaab na wale ambao wanahusiana katika nchi yetu kwa mambo haya. Na wengi sana, kazi kubwa ilifanywa na idara ya polisi kubomoa hiyo gengi ilikuwa inafanya biashara hiyo sehemu za Marsabit na Moyale pale. Na uliona kwamba kwa sababu ya hiyo tuli ondoa sana ile trafficking ya mambo ya drugs na pia human trafficking ambayo ilikuwa inatumika kama njia moja au wakora walikuwa wanatumia. Kwa hivyo changamoto ya mambo ya dawa ya kulevya si tu kwa pwani. Kusema ukweli, kwa sababu nimekuwa serikali pia kwa miaka mingi sasa, kwa miaka 12 tangu serikali ya Jubilee Coalition 2013, ni kweli kwamba katika 2013 mpaka 2016, around 2017, wakati 2016 2017 wakati ile meli ilichomwa hapa, wakati huo ulikuwa ni shida kubwa sana kwa mambo ya mihadarati. Kama kuna jambo ambayo imebadilishwa kwa miaka 10 ama iliyopita, kwa the last 10 years, kazi kubwa imefanyika kupigana na mambo ya drugs kupitia ipite katika bahari zetu, na kazi kubwa imefanya ikiwa pamoja na kutengeneza Coast Guard ndio imesaidia kufanya patrol kwa our sea port.
Seaports here and border, the various borders kwa the sea. Na kwa sababu hiyo umeona kwamba imethibitiwa, lakini kama vile ulipata habari leo, pia askari wetu na maafisa wetu wa usalama wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba heroin mingi imeshikwa hapa kwa miezi kadhaa imepita. Tuliambiwa kwamba leo kwa sababu ya ule uthabiti umefanyika hapa, mambo ya bangi ilienda juu na uliona ile crackdown inaendelea kutoka hapa. So kupigana na mihadarati sio jambo ya siku moja, lakini inahitaji security ambayo iko alert throughout. Ndio tuhakikishe tunachunga the borders, na unajua some of the borders yenye tuko nayo, tuko na international security problems, na hiyo wakora wanatumia sehemu za Kiunga na sehemu zingine kupitisha ile mihadarati na vitu vingine ambayo hitajiki kwa taifa letu. Kwa hivyo kusema ukweli, serikali hii imetia bidii na askari wetu wanaendelea kutia bidii, na kuna ile there is multi-agency approach kwa hii vita. Na ile kwa nini nimekuja sehemu hii wakati huu ni kuhakikisha kwamba nitie nguvu ile timu yetu inafanya kazi hapa, na tukubaliane ni njia gani nyingine tunaweza saidiana pamoja ili vita hii ipelekwe juu na kupunguza na hata kuondoa mambo ya mihadarati.
Naam, waziri, nataka nikupeleke moja kwa moja hadi kaunti ya Lamu. Oh, samahani mwenzangu Faria.
I'm sorry, my question is also based in Lamu. My question is about the welfare of police officers, but I'll specifically ask you about the National Police Reservists in Boni Forest. There have been claims that they are living a pathetic life. They are not receiving their monthly stipends. And these are people who are fighting with our enemies, who we are seeing they have modern weapons. I'd like to ask you, what is your ministry doing? Are you aware about the welfare of these officers?
Thank you very much, Faria. I know that the National Police Service is a very important team that has been doing a very good job, not just in the areas that are affected by terrorism and terror attacks and threats, but also in areas where we are dealing with banditry. And so in the pastoralist areas and the marginalized part of the country, that is from Lamu bit, hizo sehemu zote, which is almost kwa size ya land ni maji, ni pia kwamba na sio Lamu peke yake, kwa Kenya mzima. Ni kweli kwamba ile stipend tunalipa National Police Service iko chini kidogo, na tunajaribu kuona kama tunaweza improve ikuje juu kidogo. Ya pili kwamba ile stipend tunawalipa, ile kazi wanafanya ni kubwa, na most of the National Police Service hawaishi kwa camp, wanaishi kwa nyumbani, because that is also part of the advantage kwamba wanaishi kwa community na wananchi. Lakini kwa sehemu fulani penye kuna security operations, and I don't want to say where, but across the country there are also situations where they wanaishi pamoja na polisi kwa camp. Kwa hivyo na kusema kweli, kwa sababu wao sio polisi na wao sio katika ile payroll ya polisi, utaona ile utofauti wakiishi camp moja, wakiishi pamoja na kufanya kazi pamoja, kwa sababu wale wako katika kikazi na hao wamepewa kazi na marupurupu kidogo ya kufanya kazi pale. Nini tunafanya kama serikali? Nilipoingia ofisi tumesema ya kwamba tunataka kuweka policy ya ku standardize operations ya NPR, na pia tuone kama command structure yao itakuwa aje. Wao wataripoti kwa nani na kwa wakati gani, uhusiano yao na OCS ni gani na uhusiano yao na chief ni gani. Kwa hivyo hizo challenges ni za kweli.
Ingawa ni tofauti tofauti kwa sehemu tofauti kwa sababu ya operesheni ya usalama, lakini ni kweli kwamba kuna kazi lazima tufanye, including kwamba tunataka kuleta discipline kwa upande wa NPR. Tunataka tuhakikishe ya kwamba our NPR pia wanakuwa trained na wanafanywa accountable, kwa sababu wengine usipofanya accountable wanaingiana na wahalifu katika jamii zao kupiga jamii zingine ama kuendeleza mambo ya uhalifu. That is why tunataka kufanya hiyo policy operation. Lakini kusema kweli NPR wengi wamefanya kazi kubwa na wengi wameumia, na mara nyingi wakipoteza wapendwa wao, wakikufa, hakuna hata ile insurance cover ya life cover yenye inawasaidia kusaidia maisha yao. Kwa hivyo I just want to say that is an area that we are really karibu tufikie tail end kwa hiyo policy, na kwa miezi chache iliyo mbele yetu hapa nitatangaza rasmi hiyo policy framework yenye tutakuwa nayo, tufanye majadiliano kwa bunge, na tukipitisha itatusaidia sisi wote kuhakikisha kwamba tunaangalia mambo yote yanayohusikana na NPR kwa nchi nzima.
Naam, waziri, nataka kukurudisha tena kaunti ya Lamu ambapo juzi juzi mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna mabwana walikuja pale katika kijiji cha Mangai wakahubiria wananchi na wakaganyia pia tende wakala. Nataka nikuulize ama uthibitishe, je, bado tunaishi na magaidi wa Al-Shabaab katika msitu wa Boni? And if so, does it mean that serikali imeshindwa na kazi?
Bwana Maita, kwanza kabisa swali lako ni nzuri, lakini pia ni vizuri katika watu wote kwa taifa wajue kwamba ile threat ya enemy kutoka sehemu za hiyo Somalia ya mambo ya Al-Shabaab haijawahi kuondoka kwa miaka karibu 15 kupita, pengine ni miaka karibu 20. Hiyo kila siku huyo adui amekuwa akitaka kuingia nchi yetu kila siku. Sababu tu kwamba amuongelelee kila siku ni kwa sababu hamna habari kutoka habari za ujasusi. Nyinyi hamwezi mkaona kila wakati kwamba ule adui akiwa kutoka huko nje angetaka sana kuingia taifa letu. Sababu ingine kwa nini hamsikii sana ni kwa sababu askari wetu au NPR ambao Faria amesema hapa pamoja na jeshi letu, multi agency yote wamefanya kazi nzuri kiasi kwamba watu wameketi kufikiria Al-Shabaab wameisha kwa Somalia, hawahitaji kukuja Kenya. Lakini inabidi kila mmoja ujue kwamba usalama ambao tunafurahia hapa ni kwa sababu kuna askari na security team yetu kila siku wakiamka asubuhi, wakilala jioni, wanashika doria kuhakikisha kwamba adui hajapata nafasi ya kuja Kenya. Na kama bado kutakuwa na msukosuko huko Somalia na hakuna serikali thabiti ambayo imeweza kuchukua uongozi ya nchi nzima, hiyo shida bado itakuwa inajaribu kujiingiza kwa nchi yetu. Uzuri yetu ni kwamba askari wetu, multi agency, army and everybody else wamekuwa wakifanya kazi nzuri kudhibiti, kuhakikisha kwamba adui hajaweza kupita pale kuingia katika taifa letu. Kwa hivyo bila kusema kama yenye wewe unasema Boni Forest kulikuwa na nini, kulikuwa na hivyo, siwezi nikasema kama ni ukweli ama si ukweli. Ya maana ni ujue tu kama Mkenya na msemaji wa habari kwamba threat ya the enemy is a daily issue. Interventions ya Kenya imesaidia na ile ya Afrika na yote ya kupambana na adui katika nchi yao na kushika doria kuhakikisha kwamba hawajakuja kutumiza, ndio imewezesha wewe kuona kwamba nchi yetu iko salama.
Waziri, sijatosheka na jawabu lako sababu hili ni swala ambalo juzi liliulizwa na mbunge wa Lamu Mashariki Ruweida Obo. So kwa ufupi unasema kwamba bado tuko na maadui katika Boni Forest ambao tunaishi nao, ambao sometimes wanakuja kutuhubiria watuganyie tende.
Nimekuambia Bwana Maida ya kwamba shida ya vita ya usalama kutoka let me put it in English. The threat of the enemy is a continuous issue because as long as the enemy on the other side has not been vanquished completely in their own country, That threat is a daily threat. As to why we feel safe inland here is because our security forces, including a multi-agency team, including the KDF, including the NPRs, and everybody working along the border, are doing a very good job to keep off the enemy from coming to our country. That is a daily threat. And if we were not prepared, and if we were not putting resources to protect our country, we could as well, I mean, if it's not the kind of a border that you would say, okay, let's leave it open, we are okay, our neighbors are at peace. That is why for Kenya, you see us as a country investing in the peace in Somalia, in South Sudan, in other parts of the continent, in the region, because when our neighbors are not at peace, we are always going to face constant threat. And that constant threat can only be repulsed by security strategies that have kept our country safe today. Our country is very safe today because our security forces have taken preventive measures, and where the enemy attempts to come to our country, they have also taken security measures to make sure that they repel and repulse those enemies. So that threat is continuous. It is not a question of it has happened today, it's not happening tomorrow. No, it's a threat today, it was a threat yesterday, it's a threat tomorrow. The only difference is that we have perfected our strategies to defend ourselves against the potential attacks from enemies from the neighboring countries.
Waziri, there are claims of more Kenyan policemen having gone been found yet.
I'm happy that on the question of Haiti, you have asked and answered the question, because on one hand you are saying there's fear that many, many lives have been lost. That's not true. You cannot hide it, because the officers who have gone there are accountable by number. You know, we know we lost one officer, unfortunately, and we feel very sad in the circumstances under which we lost him. And we know that one officer is still missing. And the search continues to make sure that we find him. And then we had two or so other officers get injured, but they are recuperating well. So there is nothing to hide about the Haiti mission. Even if you wanted to hide, it's not possible, because the officers who are there are speaking to their families. They are speaking to Kenyans. There are more than 700. There is no way you can say you are hiding information from them. They have direct communication to you people, to their families, and everywhere. So we try as much as possible to relay information in a respectful manner, but being very factual so that you don't also hurt families. When something happens, we make sure that their families have been approached first before making the information public. But there is no, as we speak today, information that is hidden either from the family or the people of Kenya in terms of the condition of our officers. And I think there has been resurgence of gang activities in the recent past, heightened by other political activities in the region, in the country, and therefore a lot of strategies and efforts are being expended to make sure that our officers are kept safe as they even work hard to make sure that they bring law and order in the country of Haiti. And sad as it may be, the work of a police officer is always a dangerous job every day. We, in the national, in the security sector, we put the welfare of our police officers ahead of everything else. That is why we try our best to make sure that the best equipment is given to them to protect themselves and to make sure that they are safe. But both here in Kenya and even in a mission like in Haiti, the danger of facing enemies is always constant for a police officer. And our effort, our hope is that as our officer, that becomes the last situation where we have a missing officer, and that our officers henceforth shall be safe and shall be successful in their mission and come home safely.
Mheshimiwa, tangu swala la Shakahola lizuke hivi sasa, labda pengine ni miezi kadhaa ama miaka kadhaa imepita, lakini bado kuna miili ambayo imebaki katika makafani pale Malindi. Kwanza tunataka labda pengine utuambie hali hii ama miili hii itaondolewa lini kupewa jamaa zao, na pili, kuna tetesi kwamba ile ardhi ya Shakahola kuna watu ambao imepimwa na watu wamepewa ardhi hiyo. Pia utueleze ni nani amepimiwa ardhi hiyo akapewa na kwa manufaa ya nani.
Asante sana Eric. Kwanza tumetoka leo katika Government Chemist. Nimetembelea pale kuangalia ile kazi imefanyika kwa kutafuta kwa ile miili ambayo ilipatikana pale na kutafuta jamaa zao, na ile ma DNA test ilifanyika kwa miaka hiyo mbili imefanyika, ilipatikana tu kwamba watu 66 wameweza kupata matching samples ya mwili na majamaa zao, na wale zaidi ya 300 hakuna mtu amejitokeza, na watu wengi hawajajitokeza kusema kwamba mpenzi wao alipotea na pengine amepotea na amekufa katika ile shida ya Shakahola. So kwanza wacha nitumie nafasi hii kuwahimiza Wakenya wengi ambao wanaweza hisi kwamba ama they may perceive ama think kwamba jamaa zao wanaweza kuwa walikufa katika ile sakata ya Shakahola, wajitokeze kwa serikali ili wapimwe DNA kuonyesha kama pengine wako na ile DNA ambayo tumepata kwa miili yenye ilipatikana Shakahola inaweza lingana na DNA yao, kwa sababu tusipofanya hivyo sampuli mingi iko katika hapo kama vile wewe umesema pale kwa maabara maafani, na tungependa kuhakikisha kwamba hii mambo tumefunga. We need to close this discussion of Shakahola, but we need as many victims ambao they think that they lost their loved ones wajitokeze ili iwezekane tujue kwamba nini inalingana, kama miili zao, kama ile sample imetolewa inalingana na familia zao. Ya pili ni kusema kwamba kwa pale ambapo watu wengi walizikwa, lazima kama serikali sasa tuende kwa mjadala unaofuata kuona kwamba sehemu ambayo watu walizikwa tunaweza fanya nini. Mwenye shamba kama ataweza kutusaidia kuhakikisha kwamba sehemu fulani iwaachiliwe kwa serikali ili ikuwe sehemu ya kumbukumbu, na wale ambao wamezikwa pale miili zao zibaki pale, na wale ambao hatutaweza kupata jamii zao tunaweza weka kumbukumbu sehemu hiyo na kuwalaza pale miili ambazo zimebaki kutojulikana relatives yao ni nani. Ndio siku zingine za baadaye kama mtu ataweza kujitokeza, tunajua kwamba hii sample iliwekwa pale na hivi, na kwamba familia inaweza tumia wakati huo for closure. So mambo ya ardhi yenye unasema imewekwa mtu fulani, sijasikia hiyo. Nitatafuta habari zaidi kama kuna hao habari yoyote kwamba kuna mtu kwa sababu tunajua kwamba ilikuwa ni shamba ya mwenyewe. So swali yenye tunajiuliza tu ni kwamba kama ameuza ama kwamba mtu mwingine amechukua ama ni namna gani. Hiyo ni swala ambalo lazima tuchunguze kupitia Wizara wa Ardhi. Lakini yenye inatuhusu sisi kama serikali ni kwa njia gani tunaweza kusecure ile area ambayo watu wengi mili zimezikwa.
Waziri, please allow me to ask two questions. Number one, there are those people who had been reported missing in the Todonyang killings in February by the Dassanech militia. Just today, the Turkana governor Jeremiah Lomorukai unveiled a memorial monument containing 40 deceased persons, yet only your ministry announced the recovery of 3 bodies. What is happening about that? Number two, yesterday on Sunday we saw some chaos where goons attacked some of the leaders, including the former deputy president, while at church in Kasarani. What is your ministry doing about this? Is it that the political economy coming back again for elections?
Thank you very much. On the Todonyang issue, I think it's very unfortunate that there was an attack in Todonyang of a fisherman at the lake. I don't know if, I know many Kenyans have never had a chance to go to Todonyang, and it's also not easy to get there. I am told I am the first minister since 2011 to visit Todonyang. And so I had a chance of going to Todonyang, a very beautiful part of our country, which is our border with Ethiopia, a very rich area with three economic activities. There is pastoralism, which is livestock farming, there is fishing, and there is trade, inter cross-border trade. And so there is a lot of fishing that happens in the lake itself between the Dassanech and the Turkanas living in that area. Those fishermen do not care about boundary. They don't know where is Ethiopia and where is Kenya. They just do their fishing activities. And when things are peaceful, they have a very good collaboration. A lot of that fish is transported all the way to Congo, DRC, and it's a big business. Unfortunately, as a result of attacks and counter-attacks, there was early this year an attack that happened in the lake. Some say that it was in the Ethiopian side, and we could not confirm, and some are saying it's in the Kenyan side. But what is important is that our security forces in Turkana responded. Within 2 days, I was already there. When we reached there, we started search. We also engaged diplomatically because the area that was we were doing the search was in the Ethiopian side, and so we needed the government of Ethiopia to allow us to do that in the part of Ethiopia, and gladly they did so. But after back and forth between us and Addis, between Nairobi and Addis, and we succeeded to make sure that we do the search. Unfortunately, the search only led to 3 bodies being found. As expected, of course, when people are missing, a list of missing persons is always drawn, and you can't tell who was, just the same case like the one we are talking about, Shakahola here, among others. You can't tell who was in the lake, who was not in the lake, who is lost where, because it is most of the fishermen don't come from Todonyang. It's not people that live in Todonyang, and Todonyang is very far. It's people who've come all the way to do economic activities. So you can't automatically say you can account for this person unless you find the body. So the search was done. It ended up with 3 bodies. We could not be able to verify whether the other recorded missing persons were missing in the lake or elsewhere. So we continue condoling with the families. Unfortunately, even when we found the 3 bodies, most of the people just said we buried them. There was nobody wanted to claim that this is my relative or this is not my relative. So it's a bit of a dicey situation coupled with cultural issues, among other things. But in terms of accountability for the missing persons, I think under the law, when someone is missing, is still missing until either the body is found or whether they are found alive or not. Well, it's an open, the operation is open. If we can do any sighting, you see the same area now, the fishermen are back to fishing. And so if we are lucky to find anybody, that will be successful. But you see, it's also that's an area that has wild animals. They have crocodiles, among others. Assuming that more people had lost their lives, it might even also be very difficult to recover any bodies after all those so many, many months. So we can't, as from a government perspective, sympathetic as we may be, we can't legally say these are the number of people that That died or that were killed in the absence of evidence, both in terms of the bodies and clarity of evidence that those people died within the lake. Much as we sympathize with the loss of loved ones, we cannot authoritatively say this is the number and these are the people that we lost in the situation in the lake. The second question was on the relation to church attacks. I think in any civilized society, those primitive activities of going to turn churches into a theater of violence is not acceptable. It doesn't matter. And it's not a political side issue. There is a consensus in the entire country that that is primitive. Even then, to be very honest, I was very appalled when there was an attack, a glorified attack by a lot of social media players on this church, what called Winners Church in Kasarani. I found that very repugnant because Bishop Mwai just the other day, many people were trolling him on social media just because the president visited his church. And you know what happened next. There was an attempted attack on his church. Yesterday, the former deputy president again, there was an attack on his church, on the church where he was in that circumstance. So it doesn't matter who organized. It doesn't matter whether it is actual attack or stage managed. Anything, any of those things are not acceptable in any civilized society. And so we have asked the security agencies to make sure that they do thorough investigation, as many people are arrested as possible. But let me say this. This is also not just a security issue. It's as much as it's manifesting itself as a security threat, it is also generally a society problem. From last year, there have been many people glorifying violence. Or sijui, you hear people saying, "Anguka na huyu, anguka with the other one." Oh, it's our right to do this. I see people even justifying, saying, "Oh, our children cannot be told what to do. We have a right to do whatever we want to do." That problem, once you have anarchy and you have that kind of preaching hatred, and I said recently that people who hate others have mental problems, and that's a fact. I don't know why I need to justify. For as long as you are hating someone, you are engaging in violence in a church, you are insulting somebody, you are a mental case. It is literally as such. You have a problem. You have both a heart and a mental problem. But if you are criticizing government, there's nothing wrong with criticizing government. Governments are made stronger by criticism. And you can always criticize government in a civilized manner using civilized processes. You can do maandamano, you can do a peaceful protest and so forth. You can use very strong words to say, "I disagree with government." But once you degenerate to the level of insults, putting people in coffins, attacking churches, all that kind of thing, we must stand up as a country unanimously to say behaviors like that are not acceptable. And so from a security perspective, investigations are ongoing, and anybody found culpable to have been involved yesterday in any of these goons' behavior will definitely be brought to justice.
Mheshimiwa, katika swala hilo hilo nataka pia nikurudishie hapo hapo kwa sababu swala hili unavyozungumzia ni kwamba lazima watu waanze kufikiria jinsi na kupima matamshi yao. Lakini vile vile katika upande wa serikali kuna baadhi ya viongozi baada ya kile kisa kilichofanyika kule Kasarani, kuna baadhi ya viongozi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza walisikika na wakitoa kauli kwamba Rigathi Gachagua alikuwa anaiga, kwamba anavyofanya ni kwamba ni kama ni anaiga tu mambo ambayo yalikuwa yakifanywa na walimu wake, maanisha viongozi ambao wako ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Sasa je, serikali ya Kenya Kwanza inakiri kwamba kwa wakati wa kampeni ilihusika kufadhili ghasia za kihuni?
Kufadhili?
Ghasia za kihuni.
Manake haya matamshi haya pia tuliyasikia kutoka kwa baadhi ya viongozi walioko ndani ya serikali, yani wakisema kwamba wakishtumu kile kitendo ambacho kilifanyika kule Kasarani, lakini pia hivyo hivyo na kuongeza kwamba Rigathi Gachagua alikuwa ni kama anaiga tu mambo ambayo labda pengine amekuwa akifanyika.
Kama vile nilisema, kazi yangu kama waziri wa usalama sio kuegemea mrengo yoyote. Uhalifu wowote ikifanyika, kama mtu ako kwa serikali ama katika upinzani ama hata yuko katika siasa, kazi yetu katika idara ya usalama ni kuhakikisha kwamba kuna usalama nchini na watu wanafuata sheria. Kwa hivyo sitapoteza muda kujua huyu ni anatoka mrengo fulani, huyu kama ako serikali ama hapana. Hiyo sio shida yangu. Na wakati usalama ikidhoofika, sitaulizwa, hakuna mtu ataniambia ni vizuri uliachilia huyu kwa sababu ni wa serikali. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba sheria ifanye kazi yake kama msumeno, ikate ikienda mbele, ikate ikirudi nyuma, bila kuangalia kwamba huyu ni wa mrengo huu ama mrengo ule mwingine. Na kama vile nimekuambia, kama vile tulifanya investigations kwa mambo ya kanisa ya Mwai, hata kanisa ya PCEA jana, hiyo investigation itafanywa kwa yote na kwa njia sawa. Na kama vile wewe umesema, pengine wewe unasema kwamba pengine ile tukio la jana walikuwa wanajifanya, si kweli, walijilinga wenyewe, kama vile nasema ni stage managed. Kama ni hivyo, pia uchunguzi itaonyesha kwamba ilikuwa stage managed ama, na kama ni stage managed tutashika hata yule, hata kama yeye mwenyewe anajifanya ameumia na yeye ndio alifanya, hata huyo pia atachukuliwa hatua ya kisheria. So hakuna tofauti, hatutaangalia kwamba wewe ni wa mrengo huu ama ule mwingine. Lazima tuhakikishe kwamba nchi yetu ni nchi yenye iko na usalama na ni nchi ambayo inaegemea upande wa sheria.
Naam, waziri, mwezi uliopita kuna Mkenya ambaye aliweza kuhukumiwa kule Vietnam kwa kupatikana na mihadarati. La kusikitisha ni kwamba siku ya Jumapili kuna Mkenya mwingine ambaye aliweza kukamatwa kule New Delhi akitokea pia Mkenya. Je, hii inaashiria nini? Manake Kenya tayari imekuwa katika ramani hususan kimataifa ya kwamba ama kwa kimombo imekuwa ni kama hub ya usafirishaji ama ulanguzi wa dawa za kulevya. Kama waziri.
Kama vile nimesema ni kwamba wale wa Kenya wameshikwa nchi ya nje kwa mambo ya mihadarati haimaanishi ya kwamba walitoa mihadarati hizo kutoka Kenya. Ukisikia ushuhuda wao, nasikia wengine wanasema kwamba nilipewa mzigo katika tayari nikiwa airport nikapewa mzigo fulani kuambia safirisha. Wengine walipatikana wakifanya biashara hiyo kwa kati ya nchi nyingine ama nyingine. Na Kenya sio nchi pekee katika duniani ambayo inapigana na hiyo mihadarati. Nchi ya Amerika pengine iko juu sana kupita Kenya kwa kupigana na mambo ya mihadarati na kuwa na changamoto kubwa sana ya kupambana na mihadarati ambayo inatoka nchi tofauti tofauti katika sehemu za Marekani, kusini na kaskazini. Na pia ukiona kwamba wale wa Kenya wamejipata kwa hiyo shida ni asilimia kidogo. Haitakuwa ni bora tuseme kwamba kwa hivyo Wakenya wote wana ama Wakenya wengi kupata unatafuta moja unasema moja alikuwa Vietnam, moja alikuwa Delhi, moja alikuwa pale. Hata saa hizi tukijadiliana hapa hatuongee zaidi ya watu 5. So ni vizuri tusi generalize the discussion kusema kwamba inamaashiria pasi kwamba sisi ni watu wa kwamba mambo ya mihadarati imekita mzizi kwa sababu ya hiyo. Hapana, hiyo ni changamoto imepitia watu wachache ambao kama society yoyote wamejiingiza kwa mambo ambayo hayafai.
Waziri, naitwa Francis Mtalaki kutoka Citizen TV. Nina maswali matatu manne, naomba niruhusu ni yaulize kwa mpigo niweze kujibu. Kwanza ni swala la usalama hasa eneo hili la Pwani.
Leo umetaja kwamba na ukaongea kinaganaga kwamba kuna wanasiasa wanaohusika na mna taarifa za kijasusi. Ni kina nani hawa wanasiasa, walihusika wapi, katika visa vipi? Pili, suala la Lamu. Baadhi ya wakazi wamekuwa wakilalama kwamba ile barabara ya kutoka Mombasa kwenda Lamu hawaruhusiwi kusafiri usiku, lakini sasa wanahisi kwamba usalama umeboreka. Hatua ni zipi na ni lini kafyu itaondolewa ya safari za usiku, na kama itaendelea kukaa kwa misingi gani tena? Cha tatu ni kuhusiana na masuala ya Shakahola. Ni wazi kwamba taratibu za kuweza kupata DNA na kule kuziunganisha ni ghali mno na imechukua muda mrefu. Baadhi ya familia hadi sasa hawajaweza kutambua majibu. Changamoto ya fedha inatokea wapi, ikizingatiwa kwamba wizara unaiongoza pia imeweza kutengewa mabilioni ya fedha? Maanake wanasema kwamba changamoto ya fedha ya kuweza kutoa zile DNA samples ni mojawapo ya mambo ambayo serikali inapitia. Na mwisho kuna wanasheria wamekuwa wakilalama kwamba tuliyoyaona katika maeneo ya mlima kwamba inspekta wa polisi anapanda kwenye jukwaa na kuna Wakenya ambao wako pale kwenye ule mkutano wakitaka aweze kujiuzulu. Wewe kama kiongozi wa masuala ya usalama, msimamo wako ni upi? Asante.
Asante sana. Kwanza wacha nianze na maswali ya wanasiasa wagani wanahusika. Nilikuwa nimeyasema machache kuhusu haya kwamba ni wanasiasa wagani wanajihusisha na mambo ya gangs kwa pwani na kwa nchi nzima. Kwa pwani kama vile nimesema ni kwamba uchunguzi umefika sehemu fulani na inaonyesha kwamba wanaharakati wa siasa mbalimbali haswa wale wako aspirants wanataka kuingia katika uwanja ya kisiasa, baadhi yao wanajihusisha na mambo hiyo ya Panga Boys. Haswa hapa pale Kwale kuna wanasiasa fulani ambao wanatarajia ama wanang'ang'ania kuingia katika uongozi, wameonekana kwamba ni wao ndio wako mbele katika kupigania mambo haya. Kwa hivyo kwa muda mchache mtaona wakipelekwa kotini. Kwa hivi sasa wacha niwaachie wachunguzi wahakikishe wamemaliza kazi yao wapeleke kotini. Lakini onyo niliyotoa leo si ya Mombasa peke yake na si ya pwani peke yake. Utapata kwamba na sio Mombasa peke yake, kuna sehemu zingine za pwani ambao wanasiasa wanajihusisha na mambo kama haya. Ukienda Lamu, sehemu za Lamu, Tana River, utapata kwamba mambo za insecurity zingine zinahusisha wanasiasa kuchochea jamii hii na jamii ile nyingine. Na tukisema wanasiasa sio tu wale wamechaguliwa. Kwanza wacha niseme kwamba wengi ya viongozi wamechaguliwa katika Mombasa hapa na katika Kilifi wanatusaidia sana na wako kibao mbele kusaidiana kupingana na hii Panga Boys. Na wale washindani wao wanaona kwamba italete pengine itawasaidia kisiasa wakishikana na hao wakora. Na sisi tumesema kwamba tutachukua hatua za kisheria. Lakini ulipoona vile nilisema kwa bunge, wanasiasa wengine ikiwa katika Nakuru County, ikiwa Kisii County, ikiwa Kisumu County, ikiwa Kakamega County ambao kumekuwa na gengi, hata Nairobi County, tumesema kwamba wote tutawachukulia hatua ya kisheria kuhakikisha kwamba tumebomoa misingi yote ya magenge ambao wanajaribu kujitokeza tena. Na unajua kwamba hii magenge imekuwa kwa miaka 20, 30, lakini kila wakati inapojaribu kuchipuka, yes, tunahakikisha kwamba tumepiga vizuri sana kuhakikisha kwamba hawajapata nafasi ya kumea mizizi na kuweza kutambaa katika nchi mzima ama kaunti mzima. Kwa mambo ya Lamu curfew, Tutaondoa kafyu ya barabara ya Lamu, Mombasa kwenda Lamu wakati tutakuwa tumefikia kiwango yenye tuko tayari kuona kwamba kiusalama ni sawa kwa wananchi wetu. Ukiona wale wakora kutoka nchi jirani walikuwa wanajaribu kuingia nchi, wanajaribu kila wakati kuingia, ni kwa sababu hata juzi walikuwa wanaweka bidii sana, kwa sababu ilikuwa msimu ya Ramadhani. Walitaka kuchukua advantage ya msimu ya Ramadhani kuleta madhara. Ndio uliona pia walivamia our NPR wetu waliokuwa Garissa County. Kwa hivyo tutafungua njia vizuri wakati tutakuwa tumepata imani sawa kwamba wakora hawana nafasi ya kuingilia barabara zetu. And as they say, ni afadhali kuwa na prevention kuliko kuweka maisha ya wananchi katika hatarini. Kwa mambo ya Shakahola, shida kubwa sio pesa. Kama vile nilisema hapo awali, ni watu wengi kujitokeza ili sampuli ambayo imepatikana ilingane na wale ambao sampuli yao imechukuliwa kupima ile miili ilipatikana kuko Shakahola. Na kama vile nilikuambia kwamba zaidi ya sampuli 336 tayari imetengenezwa, lakini wenye walijitokeza ni wachache, na sampuli ambayo ililingana ni watu 66 peke yake. Bado tunatangazia Wakenya wengi wajitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba hiyo sampuli yenye imepatikana tujaribu kupata jamaa zao ambao sampuli inaweza lingana na kumatch na hiyo DNA ambayo nimesema kwamba imechukuliwa. Kwa mambo ya fedha kwa mambo ya sio Shakahola aswa, fedha tu inahitajika katika ile government chemist na DCI lab kusaidia pia kuhakikisha kwamba tutakuwa tunafanya uchunguzi kwa haraka, especially mambo ya forensic. Ndio uliona leo nilitembelea ile kituo cha government chemist hapa Mombasa, na tuko na mpango ya kupanua kujenga facilities ya kisasa na kuhakikisha kwamba wamepata equipment ya kutosha ili future investigations zinaweza saidia kuharakisha sio tu kwa mambo ya Shakahola, lakini pia kwa forensics yote ambayo other crimes yenye inaweza patikana kwa sehemu hii. Kwa mambo ya IG, nilishangazwa sana na watu ambao walikuwa wanasema IG ati ajiuzulu kwa sababu alisalimia watu kwa Nyeri. Kwanza wacha tuseme ya kwamba polisi sio kazi ya kukaa kwa Ivory Towers na kukaa Nairobi. Kazi ya polisi ni kukaa kwa jamii na kukua pale penye wananchi wao kwako, asikilize maoni ya wananchi na asaidie kusuluhisha hiyo maneno. Kwa hivyo IG ya polisi kwanza alikuwa kwa mkutano ya rais ambaye ni commander in chief. Hakuwa katika mkutano ya kisiasa, alikuwa katika mkutano ya maendeleo, na alikuwa pale na rais kama vile anaweza kuwa mahali popote na mimi, kusikiliza maoni ya wananchi na kuona ni jinsi gani tunaweza kusuluhisha zile shida wananchi wanapitia katika sehemu hiyo. Alikuwa pia pale na kwa sehemu zingine kufungua police station na pamoja na rais. Uliona rais alienda kufungua police station zingine na kufungulia police facilities kwa safari yake. So tukubaliane kwanza, niliona Law Society of Kenya wakisema oh, ajiuzulu. Nikajiuliza, ajiuzulu kwa sababu amefanya makosa gani? Kwa sababu amekuwa na rais, amekuwa na mawaziri. Hata it was possible kama IG angeenda ningeenda ama tungeenda pamoja na IG. Sasa mngesema IG ajiuzulu kwa sababu tulikuwa pale. Kuwa na rais ambaye ameenda kufungua miradi ya kiserikali sio makosa, lakini pia kuwa na opposition leaders sio makosa. IG juzi alienda iftar pale Eastleigh na community na akaenda kufanya iftar pamoja. Sasa utasema ujiuzulu kwa sababu umesanyana na wananchi. IG amekuwa na mimi kwa mikutano za kijamii huko nje kuongelesha wananchi, watasema ujiuzulu. Haya, na kama sio IG na Regional Police Commander, Regional Police Commander akikuwa hapo na rais utasema ajiuzulu.
I think, let me say this in English. I found it very contradictory that the IG of police being together with the president on her government program and to make sure that we deliver on government services, he's supposed to be, he acted in a biased manner. Then where is the police chief supposed to be? He's not supposed to be where the president is on a development tour. Then who's supposed to be there? And what was going to be the difference? If the police chief is not there and the regional police commander is there, was it going to be less better? If the regional police commander was not there and our OCS was there with the president, were you going to say that the OCS should resign? The fact that is that we live and work in a community, and some of our work that we do, we find ourselves in a place where you work with the president, you work with the minister, you work with the government, and there is no IG works with an opposition only. The IG works with government. And it's the government that has the policy, that has the development programs. The day the president will go for his campaign, the IG also can easily be in the president's campaign, but only to provide security, not to address. But when the president has gone for development and the IG says hi, he never asks for votes, he never said anybody should support the president. Nobody even knows whether he supports or he doesn't support. That is his personal choice. What he did was to say hi to the people and tell them that, are you happy? Are you happy that the president is here? Are you happy with the work we are doing as police officers? I think let's not become extremely reactionary as a country, and let's not become also unnecessarily irritable on things that basically are non-issues and blow it out of proportion. The IG should be everywhere the president is, if possible. It's just because it's this busy schedule, and sometimes the president will go to deputy IG, or sometimes the president go to regional commander. There's nothing that stops the president to go all over the country with the IG, except for the fact that the IG is busy, has a very busy schedule and delegates that responsibility to a junior officer.
CS, the president announced that no citizen in this country should find it hard to access identification documents. But we are having challenges. Kenyans are still facing challenges. For example, Mombasa residents. Someone is coming from the northeastern counties or Nairobi counties. The person is forced to go back to their home country, yet they are residing in Mombasa, just to apply for the identification document. On the same, we have urban refugees who have all the critical documents they're supposed to have from the Department of Refugee Services, DRS. And they are complaining they cannot access any services, despite being in the country for more than 2 decades. This includes accessing bank accounts. This includes buying Safaricom lines. Maybe in your ministry, are you aware of this and what are you doing about it? My second question is about what's the state of the security roads government is building to combat banditry in the north? Thank you.
Very, very good questions. On the IDs, as you know, the president gave clarity, clear direction that you get an ID where you are, as long as the chief knows you and as long as you can fill the form with your parents having signed the right place for everybody. And it's not special for people who come from certain regions, because in the past, if you came from the northeastern, for example, and border counties, Lunga Lunga, and other places like Holili, you go to Namanga, or all the way to Hispania, or Busia, or West Pokot in Alale and other places, you had challenges getting documentation because you are coming from a border area. And it was more exaggerated on the parts of northeastern. That's where the problem was even bigger. And so the president said, no, no citizen should be treated different from the other. If you live in Holili or somewhere in Hispania or in Busia or somewhere in Todonyang, you should not be punished by virtue of being around the border of our country. In any case, you're already suffering the consequence of protecting the country because you are at the border. You cannot also be punished twice by being denied your right as a citizen just because your location is close to another country. And so rightfully, the president removed all those extra vetting requirements. And so the chief now will just endorse your document that your parents feel the chief endorse. If you are, if street families, for example, who do not have their parents, Then there is a mechanism that we work with the Department of Registration of Persons to make sure that also those people can get IDs and they can get services. Now, if practically mambo kwa ground, yeah, two or so months down the line, you still have cases like you've told me here in Mombasa, where someone who is a resident is being told, no, no, you can't get an ID here. I like such a case to be either reported to me or reported to the relevant institutions, because we want to deal with those cases, because those are people who are still living in their past, in the past. But to be very honest, today I was in Majengo in Vita for the mobile registration program, and it was moving very smoothly. And I don't expect, I expected that to be in the minimal, but also some people who are still working with us perhaps are still having the old mentality. They have not adjusted themselves, and maybe it's taking time for them to do so. But we would like those cases be reported. And now that you are in the media, so those reported cases should also be reported in the media, so that we expose them. We expose the people who are not following the law. The law is very clear, people to be served where they are. And we are not apologetic about it, despite the propaganda that people put that, oh, this is being done or to get votes and to do what. There is nothing about votes. This is a right. I don't know whether someone will vote for government or not, but they have a right. And this right is not limited to the term of President William Ruto. This is a right that should last the next 100, 200 years for as long as Kenya is existing as a nation. On the question of refugees, that's a very good question. It is true that the current refugee ID do not give them the ability to open bank accounts or to get a SIM card. So part of the things I am aware about that, because part of the things we are doing recently, you saw us launching Ushirika plan, which was pushing for further integration of the refugees. And one of the reasons was to make sure that the refugee ID is recognized by central bank as an important document for purpose of opening bank and as a document that can allow, we are trying to do legal reforms so that that becomes a document also that can enable a refugee to get a SIM card so that they can do mobile transaction and therefore enable them to be visible in the society, but also at the same time to do business and contribute to the economy, because a number of them are capable of taking care of themselves and they have been locked out for many years because of failure to integrate them financially. So that is a process that is ongoing. We hope that that will succeed soon. And finally, I think security what? Security roads. Almost every road that is in these security-prone areas is a security road. For example, the road of Isiolo, Modogashe, Wajir, all the way Samatar to Katulo to Mandera. All that very beautiful road that everybody thinks about it is a very important road for our security. And so the need to continue this construction of tarmac roads will help us to scale down other security challenges that we have in the country. And you know, the other road that when we came to government, and I was in that ministry then, which was Maram, is the Lamu Ijara. But now you know it's being tarmacked and the progress is ongoing. Hopefully soon that road will be fully tarmacked. And you know, from also Garissa to Garbatula to Isiolo is also earmarked for tarmacking. So all that area should be able to enable us to have better security operations. We have the same challenge in Kerio Valley region, especially around Samburu. If I may use this opportunity to say this, that if you look at the areas that we still have serious security challenge now, is around Samburu, a place, Samburu East, a place called Mukogodo Forest. That is where so many attackers are still hiding themselves so that they attack Laikipia and Meru. And sadly, today we lost 3 NPR officers because of those attackers from that corner who have, and that area has become a safe haven for criminals. And the same for Samburu itself, particularly their border with Tiaty constituency, because Na haya yote. Huwezi kusema kwamba Waziri Matiang'i alikaa kwa miaka hiyo yote, aliongea tough na hakuna kitu alifanya. Alipambana pia na hiyo kazi. So kila mmoja ako na nafasi, na hivyo hivyo ilikuwa the late Nkaissery, namna hiyo namna hiyo, mawaziri wote. Sababu nchi yetu bado iko imara na thabiti vile ilivyo ni kwa sababu wale walikuwa mbele yetu ile kazi walifanya waliweza kusaidia kuhakikisha kwamba security imekuwa katika hali nzuri. Wacha niseme kwamba kwa upande wangu ningependa kusema kwanza kwamba mambo ya usalama siamini ya kwamba itakuwa ni jukumu langu mimi peke yake. Ninaamini katika ile uwezo ya institutions. Ile institutions ambayo tunajenga lazima ipite wakati wangu mimi. Ikuwe kwamba ile nitachangia ni kuhakikisha kwamba institution ya National Police Service, institution ya Intelligence Service, ile institution ya multi-agency ya kufanya na defense, formed up units, mambo ya NPR, kwamba tumeendeleza kufika kiwango ya kwamba hizo institutions inaweza kustahimili mtu yoyote mwenye atakuja katika ofisi. Hata serikali ikikuja ambaye pengine waziri atafanya vivi ama rais atafanya hivi, lakini hizo institutions zinaweza kusaidia Wakenya. Na nia yangu sasa hivi ni kuhakikisha kwamba ya kwanza tumesaidia sana ku improve welfare ya askari wetu, na hiyo welfare ni equipment ambayo tunawapatia. Lazima tuendelee katika ile modernization program tulianza miaka chache iliyopita kuhakikisha kwamba askari wetu wako na right equipment. Kama ni ile ya banditry tunaongeza the MRAPs, kama ni mambo ya surveillance tunasaidia kwa mambo ya surveillance, na aswa tunataka kuinvest kwa drones, kwa sababu a drone ile nzuri inaweza kukusaidia kufanya surveillance badala ya kutafuta watu watembee kwa miguu ama magari. Unaweza ona makilomita kadha uone kwamba nini inafanyika na unaweza fanya ile response ambayo itapatikana. Hiyo ni reform moja ningetaka kuona kwamba use of technology, especially drones, inatumika haswa kwa mambo ya terrorism na banditry, so that we make sure that we sort out that area using technology. Number two, mimi nataka nione kwamba wale National Police Reservist policy imewekwa in place ya kusort out all the issues ya National Police Reservist so that wakuwe na morale, wakuwe na training, wakuwe na uniform na wakuwe pia na better allowance na some insurance cover ya SHA ili kuhakikisha kwamba morale yao iko juu na pia command structure yao wakuwe reporting to the OCS and so forth. Ningetaka pia kuhakikisha kwamba digitization of police services imefikiwa, especially digital OB, ile tunata occurrence book ya polisi ikuwe digitized so that iweze ikasaidia polisi wetu, Wakenya wetu wa report ile crimes everywhere. Nataka pia kuhakikisha kwamba the polisi wamepata modern communication equipment, ile yenye sio tu ya urban areas like Mombasa na Nairobi, ya Kenya mzima, ile itawasaidia kuimprove communication ya our police officers. Na pia tunataka kuhakikisha kwamba mobility, tunajitayarisha kuhire more, kulease more vehicles 3,000 hivi kuhakikisha kwamba polisi wetu wanaweza kurespond haraka, kwa sababu hivi sasa kuna shortage ya mobility katika police side. Na mbali na haya, tayari nimeongea na Wizara wa Finance na rais ametupatia idhini ya kwamba to hire another 10,000 police officers so that tuweze tuka strengthen our capacity. Na nataka tuweke policy in place ya kila mwaka tutakuwa tunasema tunaongeza ngapi, ndio tusiongojee mwaka mbili tatu tunafanya one hiring, so that then our police officers wako na capacity all the time na rotation itakuwa inafanywa vizuri. Hiyo nikifanya itasaidia kuinstitutionalize the reforms, ile itasaidia mambo ya security katika taifa letu. Na eventually sitaki sana nilimbikiziwe at praises kwamba amefanya hii peke yake, amefanya hii, ameonekana pale amekimbia na bunduki afanye. Hapana, ningetaka the institutions ifanye kazi. Mimi ni provide leadership, nifanye policy work na ni make sure that I do resource mobilization so that the people who are trained enough to do the work Have the right morale and the right equipment wa kufanya response vizuri, na kwamba pia management ikuwe ile mzuri, wale wana manage askari wetu wakuwe ni watu wanajua kumanage, wanataka kuhakikisha kwamba welfare yao imezingatiwa sana. Mbali na hii mambo yote tunafanya, welfare ya polisi, mental health is very important, na kuhakikisha ile reform ya kuongeza marupurupu yao imefanywa kupitia ile chombo kasi ambayo iliwekwa na rais, kuhakikisha yale yote yali kusudiwa imefanywa. Kwa hii recruitment, ningetaka kusema kwamba recruitment is still a challenge, na sio kwa hii ya prisons peke yake na police na ingine, hata jobs yote tu, kana job ya walimu, kama ni job ya ofisi fulani, kumetokezea kitu, hata kuna walaghai tu wanadanganya watu, wanakuambia nikikupatia 400,000 nitakupatia kazi, hata ya bure tu, na hata hakuna kazi. So ningetaka tukubaliane kwamba kwanza tuache kununua kazi, kwa sababu supply side also ya pesa ndio inaleta hii motivation. Mtu anatembea na pesa kwa recruitment center akitafuta kazi, na wananchi wengine wanajua huyu anataka kununua kazi, huyu ananunua. Fichua kwa DCI, fichua kwetu sisi, atachukua citizen arrest. Sijui kama wananchi wanajua wako na haki ya kuarrest mtu. Arrest mtu, chukua hiyo pesa yenye yako nayo ni exhibit, ulete yeye kwa police station to make sure that we deal with this corruption. But as we continue, we will be digitizing our recruitment so that in a way we reduce the exposure kwa mambo ya corruption. But this remains a challenge. A lot of things have been put in place, even in the next recruitment of the end of the month, and I hope we are going to be able to sort out this issue. Last is that on the road traffic and corruption, I know because I was in transport, the national NTSA is taking the lead when it comes to mambo ya licensing ya magari, na also mambo ya, because that is very important, licensing na why am I forgetting, na kukagua magari. Yeah, when you are inspection, yes, car inspection is very important. Car inspection and licensing is extremely important, kwa sababu tusipofanya good inspection and proper licensing, hiyo ndio inapatia nafasi wakora wengi wafanye makosa yenye wanafanya. So nawaomba ni tutashirikiana pamoja na NTSA, but pia tumekubaliana na this is a program I had started when I was in transport, that we want to do instant fining system, ile yenye ukipita barabara kamera inashika makosa yako, unafainiwa instantly. And if we can be able to achieve that, it will reduce the level of corruption and it will also create accountability, especially for overspeeding and other offenses that are related in this traffic sector.
Mheshimiwa, umetaja hatua kali sana za kukabiliana na magenge ambayo yamejitokeza hivi sasa, lakini lazima pia tuangalie kuna chanzo ambacho kinasababisha kutokea kwa magenge ya aina hii. Na nikitoa mfano wa Kilifi kwamba ardhi mara nyingi sana huwa ni chanzo cha familia nyingi zimepokonywa ardhi zao kupitia hali ya ufisadi, na familia hizi zimeachwa bila makao na watoto wao kuishia sasa kwa kukata tamaa na hali mwishowe kuingilia hali hii ya ukosefu wa usalama au kujiingiza katika magenge haya ambayo yanashambulia watu. Na sasa kwa ushirikiano na Wizara ya Ardhi, serikali itachukua hatua gani? Manake hali hii inakithiri sana hasa katika kaunti ya Kilifi. Hali hii imeathiri familia nyingi sana. Sasa kwa ushirikiano na Wizara ya Ardhi, serikali inachukua hatua gani kuhakikisha kwamba unyakuzi wa ardhi unakomeshwa katika eneo hili? Pili, nataka tu nijue kwa sababu hivi majuzi kumetokea yule waziri aliyekuwa waziri wa utumishi wa umma alitoa matamshi ya kushambulia sana serikali kuhusiana na mambo haya ya ufisadi, lakini hivi sasa mpaka sasa hatujasikia kwamba ameitwa kuthibitisha madai yale aliyotoa. Je, ina maana kwamba serikali inakiri madai hayo ambayo yalitolewa na Waziri JB Muturi?
Kwanza kabisa ningesema kwa mambo ya mashamba nilikuwa nimesema hapo awali, nitasema tu kwa ufupi kwamba Wizara ya Ardhi inajaribu kuhakikisha kwamba squatter problem kwa sehemu hii inashughulikiwa.
Na pia tukishirikiana na Wizara ya Ardhi tunajua kwamba kuna wanyakuzi wa kimabavu ambao wanajaribu kunyang'anya watu shamba zao, na ningependa kusema kwamba tukipata ripoti kama hizo itabidi kwamba tufanye bidii, lakini tunataka the lead ikuwe ni ingawaja askari wetu wa DCI watafanya liwezekanalo, ni vizuri kwamba Wizara ya Ardhi tumeshikana pamoja, na ni ukweli vile umesema, sehemu za Kilifi pia Kwale pia Lamu ambayo tuko na shida ya mambo ya mashamba ambayo watu wengi wanalalamika kwamba shamba zao imevamiwa na watu ambao wanajiita masquatter, wengine wanataka kunyang'anya kwa kimabavu na wengine wanaenda kutengeneza title deeds ile fake. That's why tunasema kwamba lazima tushikane pamoja na Wizara ya Lands kuhakikisha complaints zote zenye zinaletwa tunaweza kuzitatua. Na hii ni jambo ambayo kwa kusikiliza kwangu, na bado nitaenda Kilifi kesho kutwa nitasikia vile watatuambia, lakini ni kitu ambayo pengine tutafikiria tufanye jambo kwa kaunti chache, pengine tutengeneze multi-agency team yenye itahusika na Lands na DCI na wengine kuhakikisha tumefanya rapid response kwa sehemu hiyo kwa muda mfupi, kusort out ile shida ambao watu wanapitia. Hata kama ni team ambayo itakaa hapo, watu walete malalamishi yao, Lands iangalie digitization process yao imefika wapi, na nani shamba ni ya nani, wajue haki ni ya nani, ili tusuluhishe hii kitu mara mara moja, kwa sababu kuna cartels ambayo sio ati ni watu wakubwa sana, saa zingine ni watu tu ambao wanatoka, ni watu unaweza sema ni watu wa wastani katika wanatoka sehemu hizo, lakini wanashikana pamoja kuvamia shamba ya mwenyewe na kuishi na pengine hata kushikana sometimes kuleta title deeds ambayo ni fake, kushikana na watu wa mashamba na kuuza mashamba haya, kuuzia tena mtu mwingine ambaye ananunua na ananunua ajui kwamba hii shamba sio halali. Hiyo kazi yote lazima tushikane pamoja, na nakubaliana na wewe kwamba itahitaji certain response kwa kaunti chache kwa Kenya, pengine 3, 4, 5, ili tusuluhishe. Nairobi ikiwa moja yao, Kilifi ikiwa ingine, Kwale ingine, ikiwa Lamu na pengine moja mbili, ili tusuluhishe shida kama haya ambayo tunapitia haswa hiyo shida ya Kilifi na Nairobi.
Just a follow up.
Kwa swali ya aliyekuwa waziri hapo zamani, mimi sijasikia vizuri ambaye former waziri alisema, Muturi, na sina uwezo basi kujua haswa yote yenye alisema, lakini swali nimekuwa nikijiuliza tu ni kwamba mheshimiwa huyu Muturi alikuwa Attorney General. Alipomaliza Attorney General, anasema kwamba akiwa Attorney General kijana yake alishikwa. Anasema pia kwamba alipoteza imani na hiyo serikali. Anasema pia kwamba kwa 2023 kuna vitu aliona kwamba haikuwa vizuri kufanya kwa serikali, lakini alikwamilia hiyo serikali kwa miaka hiyo yote. Hata wakati aliambiwa ajiuzulu, anataka tu kukwama hapo. So sasa mimi nashindwa kwa nini alikwama kwa mambo mabaya? Pia kwa nini alikwama kwa serikali ambayo ilikuwa inafanyia Wakenya vibaya? Na hii ni kutafutia haki wa Kenya ama anatafutia kijana yake? Na huyu kijana ya Justin Muturi ni ako wapi? Na ni mtu nasikia ni mtu miaka 50. Kwa nini asiongee kama vile watoto ya watu wengine wanaongea? So kuna maswali ambayo mimi siwezi nikajibu, ni vile tu naangalia kwa habari huko. Mimi sijakosana na yeye, mimi sikuwa najua alikuwa na mashida kama hayo, lakini maswali ambayo nimesikia yeye akiongelelea, sijakuwa convinced kweli kwamba yeye ako na kitu yenye iko convincing. Hata ukisikia mambo mengine mtu akikwambia nilipigiwa na rais nikaambiwa soma karatasi fulani pitisha. Kama rais amekupigia na kuambia soma, kama hata ni kweli, kwa sababu hatujui hata kama ni kweli, lakini akikupigia na kuambia hebu angalia hiyo karatasi na uweke tie sahihi, na wewe ndio advisor mkubwa ya serikali, na usharudishia rais useme hii haiwezekani, si inaishia hapo, kwa sababu wewe ndio advisor. Sasa Itakusaidia aje kisiasa uende useme haya, aliniambia nifanye hivi lakini nilimwambia haiwezekani? Si wewe ndio ulifaa kuambiwa hivyo ndio useme haiwezekani? Kwa sababu sisi wote ambao tunatumika kwa serikali, si unapewa instructions kwamba je, Kipchumba, inawezekana kufanya 1 2 3? Kwa sababu katiba inasema wewe ni mshauri mkubwa wa rais. Kazi yako sasa ni kusema haya, nimesoma sheria hii na hii inawezekana rais, hii ingine haiwezekani. Sasa ukikuja kufanyia siasa hiyo, kazi yako ilikuwa ni nini? Ilikuwa kazi yako ukipewa instructions uangalie kama inawezekana ufanye, kama haiwezekani useme hii haiwezekani. Huwezi kuja tena kusema baadaye nilisema haiwezekani. Kwani kazi yako ilikuwa nini? Kazi yako ilikuwa kusema haiwezekani. So I don't know how else you can say if the advisors that he gave to government that he said this is not possible, that was his job to say it's not possible. He cannot now turn back and say, okay, I say it's not possible, so clap for me. That's really, or that because I say it's not possible, I averted corruption. You didn't avert corruption, you did your job, yeah, to make sure that the law was being followed. And if you did it well, you should have the confidence. And I really don't think that there is anything, like you've asked, I don't think there's anything that has reached a threshold that can be called that there was corruption, so therefore it needs to be answered. If it reaches a stage where there is a threshold, maybe he will be summoned. But why does he wait to be summoned? The other day, he walked to DCI. He can also as well work with DCI with evidence. He has. I find it very funny that the Attorney General of the Republic at this time is saying that he has kept government documents and he has kept them in email. In another country, he could have been arrested because the principle of how to handle government documents is known. In US, for example, if those documents are in your email, that's a serious national security. You still remember what happened to Hillary Clinton. One of the biggest problems with her just before elections was the fact that she was communicating using her personal email on national security issues. The Attorney General of the Republic handles very classified documents, all of them almost stamped top secret. And the objective there is that these documents are government documents. For one of them to say from the time they joined the office, he was photocopying documents, government documents, and keeping them, or he had scanned and put on his email, or that he has kept them his email, is actually nauseating, because it means that is a person who doesn't know their job. Those documents are government documents. It is not your personal documents. And you swore something called government secrets. And you could not have confidentiality. You swore to confidentiality. And you could not have been having government documents for 2 years because you are dealing with corruption. That's not true. You are just having those government documents because you have other reason, or perhaps you don't know what you swore. He's not the first Attorney General to be fired. Neither was he a first Attorney General to be changed. You don't hear Amos Wako or Githu Muigai or former Kiara Attorney General going all over saying that I was fired and I'm carrying government documents. I think this is the lowest an Attorney General of the Republic of Kenya has ever gone to. And I think it's important for all of us, including myself. If I fall out with government today, I know where my limits are. Yeah, if I am no longer serving in government today, I know my limits are. I will not be the last person to do so. And that's the same to all cabinet secretaries. If today I get an instruction from the government to do something that is wrong, my first responsibility is to advise that that is wrong. If I'm forced to do it and I know this government is doing wrong things, I resign from that government. It is the right thing for someone to do. But you are hanging on a government that is corrupt and you want to serve in that corrupt government to the end. I find that very ridiculous.
Naam, waziri umesema mengi.
I don't know where will be the end of this conversation, but yeah.
Oh, okay, waziri umesema mengi ya kupa na kujaa na kuhusiana na usalama. Pengine kauli yako ya mwisho tu na hakikisho lako kuhusiana na usalama wa taifa kwa mkazi wa Pwani na pia Mkenya kwa ujumla.
Ningependa kuambia wakazi wote wa Pwani kwamba nimekuja hapa kikazi, na kwa muda wa siku 5 zilizobaki tutashirikiana pamoja tukienda kaunti ya Kwale, tukienda Kilifi, tukienda Lamu, Tana River na Taita Taveta kujadiliana vizuri jinsi ambavyo tunaweza kuendeleza kazi yetu ya usalama na ushirikiano na service delivery. Na siku ya kwanza leo nimefurahia sana kwamba wananchi Pamoja na wale wanaongoza mambo ya usalama wamejitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba sisi wote tunaweza kusaidiana, kwa sababu usalama sio ya wale ambao wanasimamia usalama tu, lakini sisi wote kuchangia, kwa sababu serikali ambayo inasikiza watu yake ndio serikali inaweza kutumikia watu yake kwa moyo wote. Asante sana.
Naam, asante sana waziri, na kwa niaba ya wenzangu ningependa kusema shukrani sana kwa ujio wako, na pia tunatumai kwamba uliowasema hapa yatatekelezwa na ikiwezekana utasema neno moja tu na usalama wetu utapona. Shukrani sana.